On political grounds, ni political fund ya madiwani. Kwa hiyo hawaoni haja ya kurudisha hizo fedha. Waliopewa kwa misingi kwamba tumewapa huu ni mkopo na lazima mrudishe, ndio hao kidogo ambao wanarudisha. Kwa hiyo huku nako kunataka marekebisho makubwa. Approach hii tunayoichukua kupitia halmashauri haitafanya kazi siku zote. Tutatoa fedha, hii fedha haitarudi. Approach sahihi ninayoiona hapa ni kuingiza mfumo wa kibenki. Hii fedha ikusanywe, kila halmashauri ipigiwe hesabu yake. Kwa mwaka huo 10% yake ni kiasi kadhaa, ipeleke kwenye benki tutakayokubaliana huko baadaye, baada ya kubadilisha mfumo. Ikakae kama collateral money. Vijana, wanawake wenye ulemavu wakachukue pesa benki. Sababu benki utarudisha ukitaka utarudisha, utaki utarudisha. Hukufanya project, utakwenda kuuza bangili zako, lakini utarudisha benki. Utaenda kuuza mbuzi, lakini utarudisha benki. Sasa hii pesa ikiingizwa kwenye mfumo wa kibenki, hawa wanaochukua watalipa. Lakini pia tutaondosha ile discretion ya madiwani kufanya wanavyotaka. Pesa yote hii ambayo imetoka bilioni 88, kama ni vituo vya afya vingapi imekwenda, imepotea. Sadaka madiwani wametoa kwa watu wao, kwa wapiga kura. Hii pesa bajeti ya mwakani iundiwe mfumo mpya. Iundiwe mfumo mpya. Miradi ya halmashauri, mfumo imara wa udhibiti wa ndani unaohakikisha kazi zinazokamilika zimepimwa na kuthibitisha kabla malipo kufanywa. Kwa kuwa kuna swala la political decisions versus feasibility studies. Wakati mwingine huko halmashauri huko, kama mradi umefanywa feasibility study inaonekana kabisa ni negative, political decisions zinakwenda kufanyika vingine. Au kama mradi ulikuwa ujengwe point A, anakuja tu mbunge nani, mwenyekiti wa halmashauri na kundi lake, anasema usijengwe point A ambako feasibility study ndio imesema, uende ukajengwe point B. Point B ukaenda ukijengwa, ukikamilika, hauna matumizi. Hauna matumizi mradi. So hayo yote TAMISEMI ni ya kuyatizama. Mheshimiwa Waziri, nilikwambia jana wewe na katibu wako mpaka mtoe kilo 50 hapa ili TAMISEMI inyooke. Na mzitoki kweli kweli ili TAMISEMI inyooke. Aha. Udhibiti wa malipo yanayofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Hiyo nimesema inanifanya sina maneno, nitaitafutia nani yake makusudi.